Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Anna Athanas Paul amesema kuwa jumla ya kesi 50 za jinai na madai zimeshughulikiwa katika mahakama za mkoa wa Unguja na Pemba, ikiwa ni jitihada za serikali katika kusimamia haki za watoto nchini. Ameyasema hayo katika mkutano na waandishi wa habari huko Idara ya Habari Maelezo Rahaleo, wilaya mjini Unguja, ikiwa ni sehemu ya siku 100 za uongozi wa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mheshimiwa Anna amesema kuwa jumla ya hukumu 9 zimetolewa kwa kesi za jinai 8 na moja ya madai.
Pia kifungu cha ilani cha 97(1) kinazungumzia sasa mambo ya watoto, na hili lengo ilikuwa ni kuimarisha mifumo ya hifadhi ya mtoto na kutoa ulinzi kwa wanaohitaji ulinzi na malezi bora ili kuwa na mustakabali mzuri. Sisi utekelezaji wetu tumeendelea kusimamia haki za watoto kupitia maafisa wa ustawi ambao wapo katika kila wilaya na pia maafisa ustawi ambao wanahudhuria katika mahakama. Jumla ya kesi 50 zimepatikana, jinai zilikuwa 43 na za madai zilikuwa 7. Hizi zote zilikuwepo katika mahakama zetu za mkoa za Unguja na Pemba. Aidha, hukumu 9 zilitolewa kwa kesi za jinai 8 na moja ya madai. Kwa hivyo tulipata hukumu 9, zilikuwa 8 za jinai na moja ilikuwa ya madai, na kesi hizi zilienda vizuri. Jumla ya watoto 9, wanawake wawili na wanaume wa 7 wanaokinzana na sheria wanaendelea kupatiwa huduma za marekebisho katika kituo chetu cha elimu mbadala hapa hapa Rahaleo.
Aidha, amefahamisha kuwa serikali inaendelea kupokea malalamiko ya ukiukwaji kwa haki za watoto na kusuluhisha migogoro na mivutano ya familia kama hapa anavyoeleza.
Serikali inaendelea kupokea malalamiko ya ukiukwaji wa haki za watoto na kusuluhisha migogoro ya mivutano ya malezi inayowagusa watoto kwa maslahi bora ya watoto hao. Lakini pia malalamiko 212 ya matunzo yanayohusu mvutano wa malezi pia na huduma kwa watoto yalishughulikiwa kwa kupitia kupatiwa ufumbuzi. Na hili ni changamoto kubwa. Mama na baba wanapokuwa wanaachana, mvutano wa malezi unakuwa mkubwa, baba hapeleki huduma tu kwa sababu kamwacha mama. Kwa hivyo hizi ni kesi nyingi sana, ndio kama idadi yake mlivyoziona 212. Watu hawataki kuhudumia watoto wao pale wanapoachana. Mama na baba mnapogombana, ishu inakuwa kwenu wala si kwa watoto wenu. Kwa hiyo watoto wabaki salama, nyie pambaneni, lakini mhakikishe watoto wenu wanakula, watoto wenu wanasoma, watoto wenu wanavaa, watoto wenu wanakuwa kwenye mazingira salama. Vipi mtayapata hayo kama nyinyi baba na mama mtakaa pamoja kuweza kulipatia ufumbuzi jambo hilo? Lakini ikiwa bado mnatukanana, bado mnarushiana maneno mabaya, watoto hao wanakuwa katika hali ngumu, na hao ndio watoto ambao wanakutana na vitendo vya ukatili na udhalilishaji. Na sisi ndio maana tunapokea makesi na haya na kuyasuluhisha ili watoto wetu sasa wawe katika mazingira yaliyo salama.
Mtazamaji, hii ni Zantime. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mimi ni Fatma Ahmed.